Juma Karim, Juma Mubarak, Ijumaa nzuri nyingine tena tumekutana hapa hapa kwenye NEWS BASEMENT ya Clouds Media.
Nzuri sana, yeah. Na kuna watu utasikia wanatumia TGIF, hiyo ni hashtag watu wanaiweka labda kwamba thank God it's Friday. You know, ikifika Friday watu wanatoka, unajua kazini kazini nini, watu wanafurahia kwa sababu kuna vitu viwili Ziza. Jumatatu ni siku ambayo inasemekana kitaalam kwamba ni siku ambayo inachukiwa sana na wafanyakazi, na watu wanaanza kupata furaha kuanzia saa 5:45. Alafu Ijumaa ni siku ambayo inapendwa sana na wafanyakazi, watu wanaanza kupata furaha kuanzia saa 12 asubuhi.
Kwa sababu it's a weekend.
Wataalamu wa mambo wakafanya wakaperuzi peruzi kuna huko, wakaja wakana hizo data zao. Basi nimekukumbusha hivyo pia.
Basi kwa sababu ni mwanzo mzuri wa weekend, kwa maana ya kwamba ni Ijumaa, watu wanaanza ku have fun leo.
Yeah.
Tu break kidogo, tutakaporudi tuanzie hapa hapa nyumbani Tanzania, tusikilize kuna nini kwenye NEWS BASEMENT.
Yep. Kwa sababu kuna mengi.
Yes. Na kama unatutazama, hii ni NEWS BASEMENT. Tulikuja hapa tukapiga maneno kidogo, tuka break kidogo, tumerejea kwa ajili ya kwanza nyumbani Tanzania Tei.
So Tanzania 255.
Na yes, na siku ya leo Agasti 14 mwaka 2020, Rais wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli amezungumza na Baraza Kuu la Kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG, na hiyo ilikuwa ni Dodoma katika ukumbi wa chuo cha Biblia ya Miyuji.
Ndio. Okay.
Naam, ni tukio lililoambatana na vitu vingi, kwani watu walifika tangu asubuhi na mapema kabisa, wakafungua na ibada ili kumtanguliza Mungu mbele.
Okay.
Na moja kati ya tukio kubwa lililowavutia watu ilikuwa ni namna Baraza Kuu la Kanisa Assemblies of God walivyompongeza Rais Magufuli kwa namna alivyopambana wakati wa virusi vya corona.
TAG. Sure.
Walimpa tuzo kwani alimtanguliza Mungu, na kweli Tei, Mungu alisikia kilio cha rais wetu na vile vile alisikia kilio cha Watanzania, na ndio maana siku zote Mheshimiwa Rais anasema tumtangulize Mungu mbele.
Iko wazi, yani iko wazi kabisa hiyo. Wazi kabisa. Kama umemnotice mara nyingi, kwanza anaomba kuombewa yeye, anaomba kuliombea taifa. Kila siku utamsikia anasema niombeeni, lakini ni mwepesi kusema tuliombee taifa. Lakini naye pia tumemwona ni mtu ambaye anashiriki sana hizi issue za ibada mara nyingi.
Kabisa.
Kama unakumbuka tulifunga siku 3 hapa kwa ajili ya COVID-19, na ilivyoondoka pia yakafanyika matamasha mengi sana kumshukuru na kumsifu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kupitia huyu raia namba 1 wa Tanzania, amiri jeshi mkuu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, namzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli, na serikali yake, unaona kabisa Mungu mbele, alafu vingine vinafuata.
Kabisa. Basi tuangalie wakati Mheshimiwa Rais anakabidhiwa tuzo na Baraza Kuu la Kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG.
Yes, TAG.
Napenda wakati huu nifanye tendo moja muhimu sana ambalo limeamuliwa na baraza hili la mkutano mkuu wa kanisa hili zuri sana la Tanzania Assemblies of God. Wakati wa kikao hiki cha baraza ambacho tumekifanya kwa siku tatu, baraza kwa pamoja lilitoa uamuzi kwamba tuzo maalum ya heshima ya Baraza Kuu la Tanzania Assemblies of God itolewe kwako wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutambua jinsi ulivyoliongoza taifa letu kumtegemea Mungu katika kipindi kigumu cha janga la corona. Mheshimiwa Rais, umeliweka taifa letu kwenye nafasi ya kipekee sana sana duniani katika kumtegemea Mungu katika medani za kiroho na pia kuliwezesha taifa kamwe kutoyumba kiuchumi. Na kwa kutambua haya yote, Mheshimiwa Rais, baraza hili limeandaa tuzo maalum kwa ajili yako. Na kwa heshima naomba usogee hapa nilipo niweze kukukabidhi tunu hii. Amen. Amen. Imetunukiwa kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kutambua ufanisi katika kuliongoza taifa na imani kwa Mungu katika kudhibiti mlipuko wa corona nchini Tanzania mwaka 2020 kutoka kwa Baraza Kuu la Tanzania Assemblies of God.
Sasa Baraza Kuu la Kanisa la Tanzania, Assemblies of God, wameona mbali kiukweli.
Ndio. TAG, eh?
Rais Magufuli alimkiri Mungu kwa sauti, na siku zote Mungu ukimlilia katika nafsi ya kweli huwa anasikia kilio chako, na ndio tulichokiona kabisa kabisa.
Yeah. Which is good by the way. Yeah.
Lakini mbali na tuzo aliyoipata Rais Magufuli, naye alikuwa na machache ya kuongea na watu wa Baraza Kuu la Tanzania Assemblies of God TAG. Huyu hapa Mheshimiwa Rais.
Asante sana baba, lakini nashukuru pia kwa tuzo mlionipa. Nipende kukiri tu kwamba hiyo tuzo haikunistahili mimi. Hiyo tuzo ni ya Mwenyezi Mungu aliyetujalia kutokomeza gonjwa hili la corona baada ya sisi wote wa Tanzania kumuomba, kwa sababu palipo na Mungu hakuna kinachoshindikana. Lakini nashukuru sana, zawadi hii imenigusa, imenigusa sana.
Tei, nadhani umeona amewashukuru kwa hisia sana.
Yeah. Nashukuru sana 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 sana.
Sema nilichojifunza kwa rais wetu, amemtanguliza Mungu mbele mpaka tuzo anaikataa, anasema tuzo ni ya Mungu sio yeye.
Ndio. Ya Mungu sio ya kwake. Okay. Ni jambo zuri by the way. Mimi napenda mtu yoyote ambaye anamweka mbele Mungu kwa namna moja ama nyingine. Mtu yoyote ambaye hataki kujikweza yeye before God ni kitu kizuri sana sana.
Kwanza wewe unajiweka, unataka ujikweze wewe, unakaa kuumba nani sasa mpaka ujikweze?
Kuna wajomba wapo, kuna wajomba ambao wanadhani kwamba wao Mungu ni mjomba wao au Mungu ni baba wao mdogo. Yani unajua zile anamchukulia Mungu poa zile, unajua. Yani anajiona si yeye ana kila kitu, kwa hiyo anachukulia poa. Kama hapa angejitukuza yeye kwamba kupitia uongozi wake labda COVID-19 ilipotea, kwa angesema hizi ni jitihada zangu, lakini hajataka kuonesha hivyo kwamba ni Mwenyezi Mungu kaweka baraka zake kwenye nchi yetu and we are safe right now.
Asante Tei, nakushukuru sana. Yaani kuna wakati unamwaga mjumbe wewe unatulia.
Ama kwa hakika. Yeah, kwa kweli. Ama kwa hakika.
Naamini hata wewe pia umependa kilichotokea kwa viongozi na Baraza Kuu la TAG kwa ajili ya kumshukuru na kutambua mchango wa rais wetu John Pombe Joseph Magufuli.
Yep.
Kwa mantiki hiyo basi, mimi na wewe twende break, tutakaporejea tutaendelea huko majuu.
Ndio.
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana, na ndio maana wakati huu tumemaliza nyumbani Tanzania na tunaenda huko.
Kwa huu ni wakati wa Mwenyezi Mungu na ni wakati sahihi sana.
Kabisa.
Aljumaa. Eh bwana.
Yeah. Jamaa.
Yeah. Wakati sahihi sana.
Kimataifa sasa tunaendaje?
Bwana, tunaanzia huko Lebanon, ambapo unajua tokeo wamepatwa na mlipuko Lebanon Beirut, kumekuwa na mwendelezo wa matukio na tuliona yalianza maandamano makubwa huku kukiwa na misiba iliyotangazwa kila siku.
Ah, okay. Beirut ya. Sure.
Umeona eh? Lakini wakati huo huo kuna kundi kubwa la watu wamepoteza makazi yao na hawajui watalala wapi.
Wapi? Sure. Kutokana na ule mlipuko ambao ulikuwa umetokea pale Beirut. Okay.
Kabisa kabisa. Baada ya mwendelezo wa matukio hayo, tuliona serikali ya taifa hilo kupitia aliyekuwa waziri mkuu Hassan Diab walitangaza kujiuzulu.
Kabisa.
Lakini wakati wote huo rais wa taifa hilo Michel Aoun amekuwa kimya. Japokuwa serikali ya taifa hilo ilitangaza hali ya dharura, kumbe haikutakiwa kufanya hivyo. Bunge ndio lilitakiwa kutangaza hali ya dharura, na siku ya jana ndio bunge limetangaza rasmi kuwepo kwa hali ya dharura na serikali haitakuwepo tena madarakani.
Okay.
Sasa Tei, wakati bunge ambapo lipo ndani linaendelea kupanga sijui nini na nini na nini, nje kulikuwa kuna Walebanon ambao na wao walikuwa wanasema na wao wenyewe tu wajiuzuru.
Naam. Eha. Yaani ngoja kwanza, hao walikuwa wao ni wa kawaida, yani raia wa kawaida.
Yaani waachie tu ubunge. Raia wa kawaida.
Ah, wabunge.
Yaani sasa Walebanon wengine hao walikuwa wanaambia tu kama vipi na wabunge wenyewe achieni.
Na nyinyi wabunge na nyinyi achieni. Ina maana itakuwa ni nchi ambayo haina uongozi wa aina yoyote.
Kama vipi?
Means ni nchi ambayo huenda kawa inaendeshwa kijeshi. Ina maana kwa tafsiri ya haraka haraka, sababu kama hakuna serikali, tafsiri yake ni kwamba nchi lazima iendeshwe kijeshi. Si jeshi linakuwepo, yaani ukiondoa serikali, kitu ambacho kinaweza kikaendesha nchi yoyote duniani ni jeshi, si ndio? Kwa hiyo walikuwa wanataka na hao wabunge waondoke, nchi ishikwe na jeshi, maisha mengine yaendelee. Labda mtazamo wao ulikuwa ni sahihi kwa mujibu wao, wao ndio wanajua mazingira zaidi.
Lakini hatua hiyo iliyochukuliwa na bunge sasa inalipa nguvu kubwa jeshi kutawala kama wanavyosema, kwani wao ndio wanaotegemewa kwa sehemu kubwa kutuliza ghasia.
Yes, kama nilivyosema, yes.
Sasa kuna stori nyingine kubwa hapa, kwani inasemekana jeshi la nchi hiyo linamsikiliza sana rais wa taifa hilo Michel Aoun, kwa maana ya kwamba pamoja na kwamba ndio amiri jeshi mkuu, lakini pia kama wana wanamsikiliza sana, unataka kuniambia yeye mwenyewe anaweza kujiuzuru kweli?
Kwa sababu ndio amiri jeshi mkuu au? Yeah.
Yeye hawezi.
Ina maana anaweza kabaki huku akiendelea kuliongoza jeshi na makamanda waliopo kwenye jeshi. Possibility hiyo ni kubwa, ila naomba nikupe tahadhari Ziza ya nchi kuendeshwa na jeshi. Tafsiri yake ni moja, sehemu yoyote kikifanyika kitu chochote Ziza, kinafanywa kwa taratibu na sheria za kijeshi.
Za kijeshi
Kama muda wa kulala ni saa 12, saa 12 unauchapa.
12. Basi kwa stori hiyo kutoka Lebanon, upande wangu mimi leo nimemaliza kama hivyo.
Okay, which is good.
Lakini tukapata kidogo mapumziko, tutakaporejea mjumbe Tei naye anayo mengi kwenye burudani pamoja na
Alafu tukirudi tukuletea ujumbe.
Tumerudi tena kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube, mimi pamoja na Tunutu.
Aha, tumekumbushana hilo jina la Tunutu ile ya jana ambayo nilisema.
Nimekumbusha Tunutu.
By the way, niliona kwenye comment kuna mtu pia amezungumzia kwamba ni tulimkumbusha jina kwamba shawaitwa jina majina kama hayo kipindi hicho. Lakini moja kati ya comment ambazo jana Ziza nimezisoma, afu wakati nasoma nikapata sio sonono la moyo. Yaani wakati nasoma nikatulia, nikabubujikwa. Unajua kububujikwa? Nikabubujikwa moyoni. Kuna mtu kwanza amekusifia, amekucompliment kwamba Ziza ni mzuri sana, yani mzuri katika hiyo moja.
Kumekucha.
Alafu akauliza swali moja, Ziza umeolewa?
Kumekucha.
Kwa hiyo jibu ni Ziza umeolewa hujaolewa? Umeulizwa kule kwenye comment, sio mimi.
Bwana, wewe unajua kama muda wako ni huu, na muda wako wa kufanya nini sasa hivi?
Cause me I know, yani me I know. Mimi najua kabisa kwamba upande wa Ziza likija swala la kuolewa au kuto kuolewa ni kwamba kwa mashabiki wa Arsenal kuna taarifa za kufurahisha nzuri sana. Unajua kwamba unajua kuna kipindi tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na Willian kwamba Arsenal inamtaka, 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 inamtaka. Kwa hiyo deal limekuwa closed mpaka sasa na amekuwa ni mchezaji halali. Au kuanzia sasa tayari kawa mchezaji wa Arsenal bwana. Bwana. Kwa hiyo mashabiki wa Arsenal hiyo ni kitu nzuri sana, na naomba nikwambie kwamba kulikuwa kuna tetesi kwamba atakwenda zile kama nilivyokuwa nakwambia toka mwanzo, lakini mwisho wa siku imekuja imekubalika.
Kama naona mashabiki wa Arsenal
Euro 220,000 ndizo ambazo zitakuwa zinatumika kila wiki kumlipa bwana Willian, na 220,000 hizo.
euro 200
Na pamoja ya kwamba ana umri wa miaka 32, kocha wa Arsenal namzungumzia Mikel Arteta, yeye amesema Willian atasaidia klabu ya Arsenal na amemkabidhi jezi namba 12 mgongoni. Bwana, kwa hiyo itakuwa nimeona mitandaoni by the way mashabiki wa Arsenal duniani kote wakiwa wanajidai, unajua wanatembea kifua mbele kama wamepigwa ngumi za mgongo, wanajitanua mikono hivi kama wana majipu kwa pani, yani maisha yanaendelea, unajua zile.
kimbia yenyewe.
Just imagine kifua mbele kama umepigwa ngumi ya mgongo afu unatanua mikono kama una majipu kwa pani unatembea.
Ewa, mambo yanaenda fresh kabisa. Lakini tukibaki hapo hapo kwa Arteta, mchezaji wa zamani wa Arsenal ambaye pia amecheza na Mikel Arteta, hapa namzungumzia Robin van Persie. Yeye amesema kuwa kama Mikel Arteta atapewa muda zaidi wa kuendelea kukinoa kikosi cha Arsenal, basi atakuwa ni kocha bora zaidi kuwahi kutokea, kwa sababu ya kwanza sifa ya kuchukua kombe la FA ni sifa kubwa sana kwa Mikel Arteta na timu yake ya Arsenal, kwa sababu kuna timu nyingi sana ambazo zimeshindwa kuchukua hilo kombe. Kwa hiyo mwanzo mzuri kwa Arteta, na Van Persie anasema anamfahamu vizuri kabisa Arteta, anamuona kwamba atakuja kuweka historia kubwa sana. Good enough, good enough. Mashabiki wa Arsenal wanampenda, uongozi unampenda. Yani kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo huenda ikaendelea kumfanya Arteta aendelee kufanya vizuri sana pale Arsenal. Tuachane na hiyo, tuiweke pembeni. Morrison kwa sasa yuko vizuri na amepromise kwamba Simba pale kila kitu saizi kitakuwa fresh. Amesema ameongea na Mo kwamba sasa atakuwa mtu mwema, atakuwa mtu wa mfano kwa nidhamu na kila kitu, na amewapromise mashabiki wa Simba kwamba sasa wakae mkao wa kula. Leo tarehe 14 Ziza kama kawaida, Kigoma pale historia inaandikwa usiku wa leo kama ambavyo mpaka sasa najua mambo yamekwisha anza time hii.
Kabisa kabisa.
Kutoka hapo nilikuwa na check ile mchana, jioni jioni nilikuwa naona sound the way ina wana test ile, wana check sound nini, jukwaa fulani vizuri lina manyota nyota nimeona yani bwana.
Ipo moja imeandikwa pale King.
Bwana, mambo mazuri. Kwa hiyo homecoming concert leo inaweka historia kubwa sana pale Kigoma, kubwa sana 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 sana. Mengine mazuri yakitokea weekend hii hapa, tukikutana siku ya Jumatatu tutakusanya, tutaweka hapa. Mimi si mjumbe, basi nitaleta ujumbe hapa kutoka kwa wajumbe wengine duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Sawa, sisi tunajua kabisa mjumbe huwa hauawi, lakini kwa sababu mjumbe umekamilisha au bado
Ndio shughuli hapo. Nimeshakamilisha. Sina shida yoyote, nataka nikapumzike weekend.
ukapumzike au ndio umevaa kabisa nguo za weekend?
Ukiangalia kabisa pale tuonane Jumapili. Unajua ile unachomoka leo kuja kurudi Jumapili kutokana na tetemeko. Unajua tetemeko mimi bado naogopa kurudi nyumbani mapema. Tetemeko la ardhi lile. Kurudi nyumbani moyo wangu bado hujatulia.
Sei bwana, sitaki, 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 sitaki.
Ngoja nitaendelea kubaki baki huku huko, sina shida.
Okay.
Yeah, mambo hakika.
Sawa. Haya jamani, asante sana kwa kuchagua kuangalia News Basement. Tuambie wewe pia weekend yako unaenda kuianza vipi?
Yes.
Tudropie comment yako hapo. Jumatatu tutakapokutana tutakuja kujua, tutaipitia comment zote.
Tutaenda nayo. Kwa sababu mdogo mdogo tutaanza kusoma comment ambazo zinapatikana kwenye YouTube.
Yes.
Kama hivyo ukiacha labda leo Ijumaa, Jumatatu tunacheki afu tunaenda nazo.
Kabisa.
Kama leo tumekumbushana tu comment mbili, japo kuna comment nyingi sana. Asante kwa kuacha comment pale. Kwa hiyo Jumatatu tukizikuta tutakumbushana za Ijumaa Ziza.
Jumatatu inabidi uzisome zote.
Haina shida, nitazikusanya zote afu mimi nitakuwa nitapitia pitia hapa fast, nitapita kwa spidi kubwa sana hapa.
Haya, shukrani sana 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 kama kawaida yetu kwa our own producer Raysan kwa kuhakikisha tunapata yes stories za kuja kuzungumza naye hapa kwenye News Basement.
Roy Sam mtu mbaya. Yes.
Lakini we have Kisanga nyuma ya kamera.
Au how dance unaweza kumuita.
Yes, our Haugens ndo anahakikisha sisi tunaonekana poa kwenye kioo chako.
Katisha kila kitu by the way. Yeah. The guy is on fire by the way.
Mjumbe
Yani kila mtu mpe sifa yake.
wewe
Yupo vizuri sana.
kampeni yako ya kutaka kupiga picha.
Picha. Au Black Mamba arudi Sumbawanga.
Kwa hiyo tunakushukuru sana sana sana, endelea kutazama News Basement, lakini kumbukumbu yetu ya kukumbusha kila siku ni wewe kusubscribe YouTube channel ya Clouds Media ili uwe wa kwanza kupata mengi mazuri sana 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 kutoka hapa kwetu.
Yes. Yep. Kabisa. Hilo ndo la msingi. Yeah. Nadhani tuwatakie weekend njema.
Haya, tunawatakia weekend njema.